فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya talaka ambayo mume ameiandika kwa njia ya ujumbe mfupi wa simu, yani kwa njia ya SMS. Ameandika kuwa amemwacha mkewe talaka tatu kwa njia ya simu. Je, kufanya hivyo bila ya kuwa alitamka itakuwa talaka imesihi? Aljawab: ikhtalafa alulamau fi hukmi sihhati at-talaq bilkitabati duna at-talaffudh bihi hal yaqa'u aw la, ala aqwalin baina ahli al-ilm. Jawabu ni kwamba wametofautiana maulama kuhusu hukmu ya talaka ambayo imeandikwa tu na haikutamkwa, yani talaka kwa njia ya maandishi. Je, inathibiti bila kuwa imetamkwa au inakuwa haithibiti? Maulama wana kauli mbalimbali. Moja inasema kwamba fa idha kataba ar-rajulu talaqa zawjatihi wa lam yantiq bihi fayara Ibn Hazm adama wuqu'i talaq bilkitaba sawa'an nawahu au lam yanwi. Mmoja katika maulama mashuhuri kwamba Ibn Hazm al-Andalusi, yeye anaona kwamba talaka kwa maandishi kwamba haithibiti au haiwi talaka sawa sawa ikiwa amenuia huyo mwenye kuacha au hakunuia. Lakini hii ni kauli yake yeye katika upande wake, na kauli hiyo, wa hadha alqawlu khilafan li jumhuri alfuqaha alladhina yarawna wuqu'a at-talaqi biha, na hii kauli ni kinyume na kauli ya jumhuri ya maulama, yani maulama wengi katika madhehebu mengine yote, maulama wengi katika madhehebu hayo wanaona kwamba talaka inasihi ikiwa imeandikwa bila ya kutamkwa, na wakaweka masharti vile vile, wa bisharti an takuna mustabinatan wa marsumatan, kwa sharti kwamba iwe imepambanua maelezo, kwa maana imetoa maelezo yaliyokuwa wazi, yani juu ya kuwa amemwacha mkewe, kwa maana maandishi yakasomeka na kufahamika moja kwa moja wazi, bila ya kuwa na shubha katika maana, kwamba hapa moja kwa moja hii ni talaka ameacha. Kama hivyo alivyouliza muulizaji kwamba ameandika katika meseji yake kumwacha mkewe talaka tatu, kwa maana hiyo ni ibara ambayo iko wazi. Hiyo kwa kauli ya jumhuri maulama, talaka hiyo inasihi, midhali iko wazi kwa maandishi yake na imeandikwa, basi hapo inakuwa imesihi. Wakhtalafa alfuqaha fi ishtirati an-niyyati aidan liwuqu'i at-talaq bilkitaba, lakini vile vile maulama wametofautiana kuhusu sharti ya kuwepo nia wakati anaandika ile talaka, kwamba ni sharti awe amenuia ndio talaka isihi, au hata kama hakunuia lakini ameandika talaka kwa uwazi inakuwa imesihi. Fadhahaba ba'dhu ahli al-ilm ila annahu yaqa, wakaenda miongoni mwa ulama ya kwamba katika kauli kwamba hata ikiwa hakunuia basi talaka hiyo inakuwa imetuka, imehisabika, japokuwa hakunuia, lakini ameandika maelezo yalikuwa wazi na ameandikwa yakathibiti maandishi yake, hata kama hakunuia talaka hiyo inakuwa talaka kwake imesihi. Na hiyo ni kauli mashhur pia katika madhehebu ya Imam Nakhai na Imam Shu'bi, Imam Zuhri na Imam Ahmad ibn Hanbal katika baadhi ya riwaya moja ya kauli yake. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa, na vile vile ndio kauli katika madhehebu ya Imam Abu Hanifa, kwa sharti ile ile kwamba maandishi yawe yako wazi na yameandikwa. Na iko kauli nyingine Kwamba akiwa amenuia ndiyo ambapo inasihi. Kwa hivyo mukhtasari wa qawli, khulasatul qawli, inna jumhur alulamai yarawna anna at-talaqa bilkitabati yaqa'u sawa'an kana qad nawahu au lam yanwihi. Kwa ufupi ni kwamba mukhtasari wa qawli ni kuwa jumhuri ya maulama wanaona ya kuwa talaka kwa maandishi inasihi hata kama ikiwa yule mwenye kuandika hakunuia, lakini ameandika kwa wazi. Na qauli mashhur wal mashhuru kadhalika bal mu'tamadu fi madhhabi al-ibadhiyati inna at-talaqa bil kitabati yaqa. Na kauli mashuhuri na ndio inayotegemewa katika fatwa katika madhehebu ya Ibadhi vile vile ni kwamba talaka kwa njia ya maandishi inasihi. Kirudi katika al-Mu'tamad katika fiqh at-talaq ya samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala, na pia ukirudi katika fatawa nyingine katika vitabu vya fiqh na kauli za maulama utakuta kauli kama hiyo pia ipo katika moja ya vitabu vya fiqh mashhur, kitabu kinachoitwa Al-Mufassalu fi Ahkami al-Mar'ati wa Baiti al-Muslimi cha Dr. Abdul Karim Zidan, pia ameelezea ndani yake kwamba talaka kwa maandishi inasihi kwa talaka, na ndio kauli inayotegemewa zaidi na yenye hoja katika masala haya. Kwa hivyo hakuna haja kutafuta huku na kule, wakati kwamba anachokiandika yule mwandikaji ndicho ambacho amekusudia kukisema, kama lao angekisema. Ndio maulama wakasema kwamba walqalamu ahadul lisanaini, kwamba na kalamu au maandishi ni moja kati ya ndimi mbili. Kalamu inasema kwa kuandika, kama vile ambavyo ulimi unasema kwa kubainisha herufi na matamshi. Wallahu ta'ala a'lam.